Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kumekuwepo na mijadala mingi sana imeibuka kufuatia kwa lile tukio mm. Hapa nazungumzia tukio zima la uzinduzi wa kampeni za chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ambazo zilifanyika siku ya jana pale Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Na kiukweli katika uzinduzi wa kampeni zile tumeona jinsi gani ambavyo wasanii mbalimbali walijitokeza na wadau mbalimbali, wananchi walijitokeza pia kwa ajili ya kuonyesha support. Kwa hiyo kulikuwa kuna support kutoka kwa wananchi, vile vile kulikuwa kuna support kutoka kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Alikuwepo DIAMOND Platnumz, alikuwepo ALIKIBA, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Marioo, alikuwepo Mrisho Mpoto, alikuwepo Chidi Benz, Shetta, Baba Levo na wasanii wengine wengi sana. Tukisema kwamba tuwataje wote hapa ni kwamba hatuwezi tukamaliza, lakini kwa kifupi ni kwamba wasanii wote walikuwepo. So na kama unavyoelewa kwamba Watanzania wamekuwa na matabaka kidogo kwenye upande wa wasanii ambao wao huwa wanawasupport.
Road we crave for
Na moja kwa moja hii bwana inaleta mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni baada ya ALIKIBA na DIAMOND wote kupandishwa jukwaa moja
Sunday.
katika uzinduzi wa kampeni za chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi,
The fear itself.
ambapo wadau bwana, kuhusiana na swala la show, hilo swala tumeona kwamba kila mtu alifanya show kali, kila mtu aliperform vizuri, kila mtu aliwafurahisha mashabiki ambao walijitokeza katika uwanja ule wa Tanganyika Packers katika uzinduzi wa kampeni hizo za CCM, lakini pia vile vile viongozi na wadau mbalimbali ambao walikuwepo pale, naona wote waliridhishwa na show ambazo zilivyokuwa zimefanyika kutoka kwa wasanii hawa. Lakini kikubwa ambacho wadau huku mtandaoni wamekuja kudiscuss bwana, sio mambo ya show, bali ni swala la mavazi, fashion, nani alipendeza zaidi? Basi kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii tuliona kwamba DIAMOND Platnumz alivaa suti ya kijani safi kabisa, lakini pia vile vile the same kwa upande wa ALIKIBA, na yeye naye pia alivaa mavazi ya suti ya kijani kumatch na theme nzima ya swala zima ambalo linafahamika kwamba ile siku ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, hivyo basi wote walikuwa wamevaa kijani.
Way that we are one and like.
Sasa kwa upande wa ALIKIBA, yeye ALIKIBA bwana alivaa t-shirt ndani nyeusi, akavaa kizibao cha kijani na suruali ya kijani, chini akavaa viatu vyeusi. Lakini pia vile vile ni kwamba tukamwona ALIKIBA akiwa amevaa miwani meusi kwa ajili ya kuperform. Sasa hiyo ndo ilikuwa outfit ya King Kiba on stage katika uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi CCM, uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia vile vile kwa upande wa DIAMOND Platnumz naye pia bwana alitupia kweli kweli, ambapo kwa upande wa DIAMOND yeye bwana aliamua naye pia avae suti, alivaa suti ya kijani, lakini pia vile vile suti ya DIAMOND chini alikuwa amevaa viatu fulani hivi vina weusi na weupe kidogo.
We got along.
Aha, suti ya DIAMOND yeye ilikuwa ni suti ya kawaida kabisa ya mikono mirefu, ilikuwa ina button kama mbili hivi za kufunga, lakini pia vile vile aliamua kuvaa ndani shati jeupe. Ukiachana na shati jeupe ni kwamba DIAMOND akavaa na kofia juu kama Michael Jackson.
Feel adventurous.
Na kitu kingine ambacho DIAMOND alikuwa amekamilisha katika vazi lake ni kwamba aliamua pia kushika bakora. Alikuwa ameshika fimbo mkononi. Kwa hiyo alikuwa amevaa mvao fulani hivi kama doni au papaa au vibwana. So hivyo ndivyo ambavyo DIAMOND alivyopanda jukwaani. Sasa kutokana na mavazi hayo basi ni kwamba wadau huko mitandaoni wakawa wanajiuliza kwamba kati ya DIAMOND na ALIKIBA ni nani ambaye alikuwa ametupia zaidi, ni nani ambaye alikuwa amependeza zaidi katika swala zima la mavazi. So hapa kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wakiwa wanahoji kwamba nani amependeza zaidi. Moja kati ya peji hizo ni hii hapa, wameandika kwamba bwana, nani amependeza kati ya DIAMOND na ALIKIBA? Aha, kuna mtu mwingine hapa, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, funguka ukweli kutoka moyoni mwako, tumalize utata. Kati ya ALIKIBA na DIAMOND Platnumz, nani ambaye amependeza zaidi katika jukwaa la CCM pale Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam?
Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz na Alikiba nani suti imemkaa vizuri zaidi. Peji nyingine tena hii hapa ameandika kwamba bwana nani alipendeza sana kwenye jukwaa la CCM pale Tanganyika Packers kati ya Mondi na Kiba. So hiyo ni mijadala kutoka peji mbalimbali, sio peji moja au mbili, ni zaidi ya peji sita huko mtandaoni zimeripoti wakiwa wanahoji kwamba je, katika swala la mavazi katika hawa wasanii wawili ni yupi ambaye alikuwa amependeza zaidi. Sasa watu ambao wamekuja kumaliza huu tata bwana ni wadau kutoka pande zote mbili kupitia comment section. Kila mtu alikuwa amekuja kuweka maoni yake, na hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa anaitwa Alex Boy amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, kumtetea Alikiba kiukweli ni kazi ngumu sana siku hizi.
When I'm with you,
Mdau mwingine amesema kwamba bwana Alikiba amejitahidi, amevaa lakini amevaa kama mtu tu wa kawaida.
Like you.
Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukichagua upande wa Kiba utapata tabu sana.
I wanna feel the
Kuna mwingine hapa amesema kwamba mimi naona wote wamependeza, na kama unaamini hivyo kwamba wote wamependeza basi gonga like hapa.
I wanna see the world.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana kuna msanii hapo Mnyamwezi lakini mwingine anaonekana wa kawaida. Aha, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Alikiba alikuwa amependeza sana, alafu yuko very simple na wala hana mambo mengi kabisa. Aha, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona bwana mnatutafutia lawama kwa Kiba? Haya bwana, basi tuseme tu wote wamependeza. Kuna mtu ameandika hivyo.
I've been dreaming of my whole life.
So mwingine alikuja hapa akacomment akaandika kwamba bwana, wote wamependeza sana, kwa kila mtu aliyepatia ni moto kawa ni kioo cha jamii, wanajiheshimu wanaheshimu pia sehemu waliokuwepo, na ndio maana wote tunaona kwamba wamevaa kawaida, hawajavaa kiajabu ajabu, kwa sababu sehemu ambayo alikuwa amealikwa ilikuwa ni sehemu ya heshima.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Haya, kuna mwingine huyu hapa amekuja kuweka maoni tofauti kidogo. Yeye ameandika kwamba bwana, kuna kupendeza na pia vile vile kuna kuvaa kutokana na sehemu ambayo umealikwa. Kwa hapo tunavyoona ni kwamba kiuhalisia ni kwamba Alikiba kaitendea haki hiyo sehemu ambayo alikuwa amealikwa, ameimba na kuimba na misuti wala haipendezi. Yeah, so hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kupitia mjadala ambao umeibuka huko mtandaoni. Ukiwa nawe pia kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Of sunshine.